Labda kabla sijaeleza mengi, pengine nitumie maneno haya kufafanua kidogo kuhusu kipande cha ulimwengu nilichokuwa nikikiongoza. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ninaondoka Kagera nikiwa nina utambuzi. Level ya consciousness ni kubwa. Lakini Mheshimiwa Mwassa, kuna uondokaji wa aina nyingi. Mimi na wewe tumshukuru Mungu kwamba tumekuja kwenye vituo vyetu vipya kwa matakwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndiye Amiri Jeshi Mkuu wetu. Ningeweza kuondoka Kagera nikiwa sijitambui, ningeweza kuondoka Kagera nikiwa sandukuni, lakini bado narudi kwamba namshukuru Mungu kwamba ninaondoka Kagera nikiwa nina utambuzi. Lakini vile vile ningeweza kuondoka Kagera kwa kutopangiwa kituo chochote cha kazi na mpangaji wa vituo. Na ndio maana bado namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mimi na wewe Mheshimiwa Mwassa, wewe unaondoka Morogoro ukiwa na utambuzi, lakini unaondoka pia Morogoro kwa kupewa kituo kingine cha kazi. Sasa haya ni aina ya uondokaji. Lakini jambo la tatu, tungeweza kuondoka kwa kushushwa vyeo. Lakini mimi na wewe Mheshimiwa Mwassa tumeondoka kwa kukabidhiwa majukumu yale yale tuliyokuwa nayo kwenye mikoa yetu tulikokuwa tukiongoza. Kwa mantiki hiyo, tutumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa imani yake kubwa kwetu, kati yangu mimi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na dada yangu Fatma Mwassa mkuu wa mkoa wa Kagera. Imani ya Mheshimiwa Rais kwetu ni kubwa na lazima tuendelee kuitumikia kama ambavyo yeye anakusudia. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwassa, mkuu wa mkoa wa Kagera, mara nyingi wanadamu katika jambo lolote huwa wakosi majawabu. Na mimi bahati nzuri nimekuwa na experience, ingawa wewe Mheshimiwa Mwassa una experience kubwa zaidi, na hasa tangu ulipotoka mkoa wa Geita mpaka Mheshimiwa Rais Samia alipokuja kukuteua tena kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Ukiondoka katika majukumu yale yale au kupandishwa cheo, pongezi zinakuwa ni nyingi kweli kweli. Lakini wewe yule yule ukiondoka katika mazingira ya kushushwa cheo au kukosa kituo, maneno pia huwa ni mengi kwamba tulijua tu. Hoja yangu ya msingi, usiogope kutekeleza majukumu katika mkoa wa Kagera, kwa sababu kila jambo huwa halikosi majawabu. Lakini jambo la tatu, sisi hapa viongozi wote tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais. Na hiyo ndiyo leadership. Kwa sababu wanasema leadership is a capacity to translate vision. Na sisi hapa tupo kwa ajili ya kutranslate vision ya Mheshimiwa Rais na vision ya nchi. Katika kutranslate vision ambayo ndio leadership per se, tunahitaji kuendeleza mshikamano, lakini tunahitaji pia kuendeleza umoja kama ambavyo tulikuwa tukiufanya. Kwa sababu katika umoja ndio unaweza kupata kirahisi namna tunavyoweza tukatafsiri vizuri ile vision ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka.
Mheshimiwa Mwassa, naamini unatoka Morogoro, mkoa mkubwa sana ule. Lakini pia unakuja kwenye mkoa huu wa Kagera, mkoa ambao ni mkubwa lakini unaongezeka sifa nyingine ya kwamba ni mkoa wenye malango mengi ya kupakana na nchi zingine. Kwa hiyo labda hilo linaweza likawa jipya tu kidogo, kwa maana kwamba tuna mipaka ya Mrongo kule mpaka Mtukula kule Rusumo pamoja na Kabanga. Lakini bado kuna vipenyo vingine ambavyo tulikwisha jadiliana na wenzetu kwamba na kwenyewe kama inawezekana tunaweza tukatengeneza ka one stop border post fulani ambako kanaweza pia kutusaidia katika kukabiliana na masuala mbalimbali. Mimi nimetoka mkoa wa Dar es Salaam, mkoa huu wa Kagera wenye kata 192. Nimeelekea Dar es Salaam, mkoa ambao una kata 102. Lakini population ndio hiyo inayotofautiana tu, kwa sababu Dar es Salaam kwa lugha nyepesi ni kama haina mwenyewe. Kagera pia kuna migogoro kama ambavyo umetoka nayo Morogoro, na nimekuona kule Morogoro ulikuwa hodari mkubwa sana wa kutatua migogoro ile. Kagera kwa kweli nako kuna migogoro ile ile, ila tu kinachoongezeka hapa pana modo mpya. Modo mpya ya hapa ni kwamba hapa kuna ranchi nyingi za taifa zinazomilikiwa na shirika lile la NARCO. Ni hilo tu. Morogoro kuna mapori tu mengi mengi ambayo watu wanachunga, lakini hapa sasa kuna ranch rasmi kabisa. Kwa hiyo kwenye ranch kule huwa kuna migogoro kati ya wafugaji na wakulima, kati ya vijiji na ranchi na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa kuna tume ambayo katibu tawala atakupitisha, ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliunda chini ya mawaziri 8, ambapo tunasubiria baada ya muda mfupi watatuongoza sasa vizuri ili tuweze kumaliza baadhi ya vitu.